Atakaizini kwa pesa, matajiri wa Kiislamu leo mtu anapata pesa, akishapata pesa anamuasi Allah. Watu wanakwenda nje kutafuta wanawake, India, Dubai, ma Hong Kong, wanakwenda kutafuta kuzini tu na wanawake, kisa ana pesa, ndani ana mwanamke mwema. Wallahi tunadhulumu hawa wake zetu, wallahi wanaume tunadhulumu wanawake sisi. Wallahi mtu ana mke mzuri, mke wake mcha Mungu, mke wake sura yake nzuri, mke wake mzuri, wanawake wanamsifu fulani ana mke mzuri, mashallah. Uzuri wa mke wake haoni, ana nyumba ndogo, ameshikwa na hawara. Sura ile hawara ukioanisha na sura ya mke wake tofauti kabisa, mpaka wajiuliza kampendea nini huyu? Huyu aweza kuwa house girl wa mke wake, ndio anampenda, anamnunulia saiti kiwanja, anamnunulia gari, anampa mapesa. Akiwa kazini akimbipu tu presha inapanda, anampigia hai hani, nitakupigia nipo kwenye meeting, subiri kidogo. Mke wake akimbipu bipu, halo we mwanamke sikiliza, niko kazini usinisumbue mimi. Mke wake wa halali anaona kero akimbipu, anaona kero akimpigia. Akija nyumbani anamwambia nikiwa kazini usinipigie simu, lakini yule hawara atamtesa anavyotaka yeye. Subhanallah, hii ni dhulma kubwa sana. Kumbuka mwanamke yule anakusitiri, amekuzalia watoto. Mwanamke yule matgasir maak, angalia alivyoshika nyumba yako, nyumba inapendeza, wewe unapendeza, familia yako anaitunza, lakini wewe hamuoni kama mke wako ni mzuri, unamdhulumu mke wako. Angalia usije ukamletea maradhi mke wako. Na wallahi tuko wanaume ambao tumewaletea maradhi hata wake zetu. Allahu akbar. Atakaizini kwa mapesa, kisha na pesa anaweza kumchukua mwanamke anayemtaka. Imamu Shafi anasema nyumbani kwake ataziniwa bure bure bila shilingi. Man zana yuzna bihi, atakaizini ataziniwa. Kisha akasema inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Jamani, ni deni ya ajabu sana. Ukichukua deni kwa mtu, wewe ndio unatakiwa kurejesha deni yake. Deni ya zina unachukua, binti yako atalipa na yeye lazima kaziniwe. Dada yako atatoka. Ukiona dada wa mtu hajatulia, dada zao hawajatulia, watoto wake hawajatulia, mabinti, shangazi zake hawajatulia, msiwalaumu wanawake. Wanawake wanalipa deni za wanaume. Wanaume wa ndani hawajatulia, wamekopa sana madeni nje, lazima arejeshewe deni zile na familia yake. Inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Kaa kitako, angalia ulivyochafua mabinti wa Kiislamu. Uliza wangapi uliowachezea, wangapi uliowavua nguo, wangapi uliowageuza geuza unavyotaka wewe, wangewaharibu. Alafu angalia, vuta picha dada yako na yeye anafanywa vile vile. Taimu ile uko guest house sehemu fulani, na dada yako barobaro na yeye anamfanya kama unavyofanya. Alafu angalia utaendelea au utaacha.